Lakini ujeuri wake ulikuwa unajionyesha katika uthubutu, uthubutu mkubwa sana. Alianza kwanza kwenye ajali hiyo iliyotokea kwa baba yake. Ukisoma kwenye kitabu, bahati nzuri ametuachia kitabu hiki. Alijizuia sana kulia, alijua sasa ana majukumu ya kuangalia familia. Alikuwa bado kijana mdogo sana. Amekaa nyumbani kidogo, akaanza kujitegemea. Amefanya kazi ya kuchoma, kuendesha biashara ya nyama, kuchoma nyama choma kwa usomi wake wote. Na anasema humu, wakawa wananicheka, lakini nilijua lazima nitafute maisha. Kidogo akaanza kwenda na malori Mwanza. Mwanzoni kwenda kuchukua mafuta ya pamba kuleta Moshi. Baadaye akagundua kule kuna ujenzi hamna mbao. Si akawa anapeleka mbao, anarudisha mafuta. Kwa sababu kumbuka wakati huo magari mengi hayana kiyoyozi, barabara zetu za vumbi. Ukipandisha kioo jasho, ukishusha vumbi. Alikomaa na hiyo kazi. Si ndio jeuri yenyewe hiyo? Mpaka kufanya mambo mengi. Sasa nisiende mbali sana. Fanya vizuri sana. Aliingia chuo kikuu cha Nairobi kusomea degree ya uhandisi, lakini akawa amesha apply kwenda kufanya urubani. Ndio ujeuri huo, kuthubutu kufanya kile ambacho anakipenda. Nakumbuka aliniambia, na hata humu ndani amesema, alisema shirika la ndege kwake si passion, and you don't do that unless you have a lot of passion, kwa sababu sio kazi rahisi. Amefanya kazi na shirika la ndege la Tanzania, hakufurahishwa na management. Ameanzisha shirika la ndege Precision Air. Serikali zinaanzisha mashirika ya ndege yanakufa. Mashirika ya ndege yanaendeshwa kwa ruzuku na yanayumba. Mengi yanabebwa kwa kodi. Hili shirika limeendelea na limedumu, limesurvive. Inahitaji ujeuri kidogo kusimamia kitu kama hicho, yani umakini na kujiamini kwa hali ya juu. Na hapo katikati aliyumba kidogo alivyofanya kama partnership. Haya yote anaelezwa humu, na nita encourage sana kila mtu anayeweza asome, na tutajitahidi sana version ya Kiswahili itoke na watu wengi sana wasome. Shirika la ndege Precision limekuza watu wengi sana, ikiwa ni pamoja na watumishi wa Air Tanzania. Hata Diana Swai alileta ile ndege ya mizigo, alitokea Precision, au sio bwana? Patrick, alitokea Precision. Siku moja Dr. Shirima tukiongea naye akaniambia, hivi wewe na Ladislaus Matindi mkoje? Nikasema rafiki yangu sana. Si ukimwona mwambie aache kuiba wafanyakazi wangu. Shirika la umma linalopata ruzuku ndio liwe lina train watu, sisi sekta binafsi tuwachukue. Lakini kinachotokea sasa hivi sisi tunaingia gharama, tuna train watu alafu wanaenda kwenye ATC. Na kweli Ladislaus Muungwana alimuona akamwambia, bwana acha basi kidogo, ongeza budget ya kwenda kutrain. Sasa nataka kusema kitu kimoja, kwa sababu ya upole wake, uungwana wake, na kuna mtu amesema hapa na mimi ni shuhuda, alikuwa hapendi kujitangaza. Tena tunashukuru kwa hii kitabu, kwa sababu vinginevyo watu wengi wanajua kuhusu Michael Shirima ila hawamjui Michael Shirima. Shirika la ndege Precision linastahili kutambulika hapa nchini kama shirika ambalo lilisimama wakati ATC virtually ilikuwa haipo, kuchukua watalii kutoka Dar es Salaam kuleta Arusha, kwenda Serengeti, kwenda Zanzibar, na in fact limetoa na huduma wakati mwingine kumchukua Mwalimu Nyerere kutoka Butiama kuja Arusha kwa ajili ya negotiation za amani Burundi. Taifa hili limepoteza icon. Hakujitangaza, hafahamiki, lakini leo lazima tumseme na tumsemee.
Alikuwa hawezi kumlinganisha mambo anayofanya na jinsi alivyo. Alikuwa anamuona mtu rahimu, mtu rahisi sana, na siku zote iko kitu kimemshangaza, na yeye anasema katika kitu anachosikitika baada ya kusikia msiba wake kwamba alimuomba awe mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa kitabu chake akashindwa. Hiko ni kitu anakikumbuka sana. Mheshimiwa Rais vile vile amesema Mzee Shirima ni kiongozi. Bahati mbaya, tafsiri ya viongozi kwenye jamii yetu ni wa kisiasa sana, lakini anasema yeye ni kiongozi ambaye ingewezekana angekuwa ni mfano wa kuigwa na wengi. Mtu anafanya mambo makubwa, lakini humuoni akitaka kujulikana kwa hayo. Alikuwa anapenda kuigusa jamii moja kwa moja. Lakini pili, Mheshimiwa Rais amesema alikuwa mzalendo sana, kwa sababu yeye alisimamia sekta ya utalii nyakati ambazo sekta hii ya usafiri wa anga ikiwa na mitikisiko, yeye alisimama. Mheshimiwa Waziri Profesa Mkenda amesema, Mheshimiwa Rais naye anasema alionyesha uzalendo mkubwa sana. Ingekuwa rahisi kuachana na hiyo biashara, lakini yeye kwa uzalendo alisimama na kuchangia kwenye maendeleo na uchumi wa nchi kwa nafasi hiyo. Basi kwa maelekezo hayo na salamu hizo za Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha kwa utaratibu. Baba Askofu, siwezi kuongeza mengine, ingawa na sisi tumeguswa sana kama serikali ya mkoa. Nyakati zote Mzee Shirima alikuwa anatuita, wakati mwingine anakupigia simu tu, bwana mdogo, uko wapi? Niko ofisini, ngojea nije. Namwambia mzee nikufuate, anasema hapana. Anakuja, anakaa wana hao, anazungumza, anakushauri katika namna ambayo usingetegemea awe mtu wa aina ile. Kwa Mzee Shirima kwenye mkoa wetu, kwenye nchi yetu, ni alama ambayo haiwezi kufutika. Bwana alitoa na sasa Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.